Muleba, Muleba jamani. Yeah, what's up mtazamaji wa Global TV Online. This is Isri all the way kutoka Muleba wilayani Bukoba mkoani Kagera. It's all about Wasafi Festival 2019. Muleba Muleba jamani. Kama ambavyo unaona tuko uwanjani hapa Zimbili Stadium, sehemu ambayo leo Wasafi, crew nzima ya WCB Wasafi na wasanii wengine watafanya maangamizi ya kufa mtu. Kama ulikuwa hujui, nikwambie tu kwamba Wasafi Festival 2019 imeanzia Muleba na jitu linakufa leo katika uwanja huu wa Zimbili Stadium. This is Isri, nyuma ya kamera iko Salim. Tumekuja kuonyesha kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Unaona kama hivyo stage inafanywa decoration na vitu vingine kama hivyo, lakini wakazi wa Muleba wanaonekana wana vibes sana. Yaani fikiria tu hii sasa hivi ni kama sound check inafanyika, lakini wako uwanjani wengi na nini, wanaonekana wana vibe. Lakini hata pia jana kwenye PA wakati inafanyika walionekana ni watu fulani hivi wana hamu, yani wanatamani Muleba Muleba jamani. So unaweza kujionea mwenyewe stage saizi inafanyika. Naona pale kuna vifaa vya live band, sijui Diamond anataka kufanya live leo au kitu gani kitafanyika hapa, lakini kila kitu kinafanyika kuhakikisha kwamba everything is under control. Diamond adondoki stejini leo, hamna msanii anayumba yumba stejini leo, kila kitu kinakuwa kwenye mstari. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera yuko 26, anaitwa Boy Perfect. Muleba Muleba tuko town. Make sure unafika leo Zimbili Stadium kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu ili uweze kupata burudani kali. Burudani kama ya mtu kama Diamond Platnumz ni sometimes waga ni adimu sana. Kwa nini? Kwa sababu show zake za ndani waga ni chache sana, lakini kuna mtu kama pia utamwona leo Lavalava, kuna mtu kama Rayvanny, kuna Country Boy, Country Wizzy, wale wanangu wanaopenda trap, lakini pia yuko Young Killer anawakilisha HIP, HOP. Kuna sauti ya mwanadada ambaye mimi sijui nimuelezeje, anaitwa Ruby. Burudani zote hizo leo zinapatikana hapa Zimbili Stadium. It's all about Wasafi Festival 2019 kutoka Muleba Zimbili Stadium. Mimi naenda nje kuongea na wanangu wa Muleba kwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.